Yeah, so guys, niliwaambia aje. Sorry, hi guys, welcome back to my channel. This is the Ivano TV. Guys, niliwaambia hii mambo ya kwenda kwa photoshoot sio mzuri. She's no more. Na according to what Ruth Kakasa has just said, hapa anasema, let me just read for you. Hapa anasema, "You've left me in pain, my dear. Can't believe that you are no more Liz." Sorry, ni anaitwa Elizabeth. "How will I forget the memories we have shared together? No more visits, no more calls, no more stories, but it's okay. Bye bye." And I'm gonna read for you the comments here ndio watu waache kwenda hizi baby shower, nini photoshoot. Kama huyu Nyakwareg anasema, "Nilipeleka mke wangu photoshoot, sikujua nitatumia hizo picha kuomboleza." Unasikia? Sorry, may she rest in peace. Akiwa na mimba ama pole sana bro. Aha. Huyu anasema, "It's so painful but God has a reason." So guys, we just lost her and let her rest in eternal peace. Mimi sina mengi ya kusema haki, kwa sababu haya maafa yamekuwa mengi, yamekuwa mengi. Lakini guys, acheni niwaambie, hakuna mtu yani utapata out of 100% watu wenye wanajipost kwa mitandao wakiwa na mimba, maybe 40% wanakufa ama 50% of the kids that they gonna give birth wanakufa. Sijawahi elewa ni kwa nini. And again guys, unaona hizi baby photo, baby zinaitangwa baby shoot, baby whatever, baby photo shoot, baby bump photo shoot, sijui zinaitangwa aje. Hizi manguo zenye watu wanaendanga kuvaa kwa hizo mastudio wakiwa, yani unaona mtu anaenda anatoa nguo zake, anavaa nguo za photoshoot na hizo nguo ni za hiyo studio. Hizo manguo mimi manzi nasikia kama nazishuku, sijui ni kwa nini. Manzi mi sijui mbona ni kama nazishuku. Juu unaona mtu like unaona kama sister ya Masekete, the Kamba, the chairman wa the Kamba Gospel Artist. Sister yake bado alikuwa amevaa manguo kama hizi. Akapost, akaenda tu akapata mtoto vizuri na yeye akakufa. Leo hii tunaongelelea Elizabeth. Tumekuwa tukiongelelea watu, sio mtu mmoja. Mtu anaenda tu vizuri kwa labor ward, alafu anaenda anatoka hapo akiwa mkufi, ama maybe mtoto anatoka hapo akiwa mkufi. Like what is it happening? But unapata watu wengi wanasema maybe ni doctors negligence, ama maybe ni hizi manguo, ama maybe, but at the same time mimi nasema hii mambo ya TikTok ni kama iko na tushetani. Na mbona mimi hata nasema mbona ukienda kupigwa hizo mapicha unapostia watu TikTok? TikTok kuna watu wako na macho mbaya. Kuna huyu mwanaume mwingine amesema alipeleka bibi yake photoshoot. Little did he know that he gonna use those poor pictures kuomboleza. Eh? Yaani alisema tu vile walitoka tu hivi baby shoot, bibi yake akakufa. Eh? Like manzi, wacheni kupost hizi picha kwa mitandao please. I beg you in the name of the Mother and the Son and the Holy Spirit. Leo ni Sunday na nawaambia tu ukweli, wacheni kupost mamimba zenu kwa mitandao. Kama sio hivyo mtupostie pia mkifanya hiyo tabia mbaya. Mbona hamwezi post the same thing? Mbona hamwezi jipost mkifanya tabia mbaya, mkituonyesha ma style deadly deadly? Juu pia sisi tunataka kuona ma style deadly deadly. Mbona mnapostingi tu mimba? Tupostie pia ukifanyiwa hivyo. Ala.
Pia sisi tukuibia mastyle, tukwambia hiyo style ni mzuri ama sio mzuri, tukwambia hapo sasa, eh? Si ndio? Kwani iko nini? Allah. Haki nyinyi watu mnanifanya niongee vibaya we. Hapana. Anyway, guys, tulikuwa hapa kwa TikTok. Nilikuwa nawaambia aje, TikTok ni kama iko na tu majini hivyo. Ni kama TikTok kuna watu wanafanyia wengine sacrifice. Juu lakini ama ni simu zime, ama you guys, this is the ama ni mikono mbaya yenye imeshika hizi masimu. Haki you guys, you don't love about, you don't even love your life, man. Eh? You don't love yourself. Like even in the Bible it is written very well. And your body is the temple. Remember to keep your body as the Holy Spirit. Your body is the temple of the Holy Spirit. Hmm? Why is it that you don't want, you are just exposing yourself, man? Why are you exposing yourself so much on TikTok? Okay, mbona wakati wenye hukukuwa na mimba hukuwa una post? Sasa umepata mimba ndio una post. Hmm? Hata si nyinyi munaonanga tu, munaonanga mtu anapost alafu anaenda kwa ward anakufa. Kwani hamuonangi hizo vitu? Manzi, vitu zingine tufanye chini ya maji. Hizo picha hata usiende, mi nawaambianga tu vizuri. Hizo picha usiende huko. Hmm? Angalia, enda tu kwa YouTube, angalia how to wrap your lesos like mtu anataka kufanya photoshoot ya baby bump. Na ununue kishuka ama uchukue kimasai. Na ukiwa kwa nyumba yako uambie mseksi wako akupige tu picha kadhaa, my friend. Alafu hizo picha uende uzifanyie nini editing, hata kama utanipea nikufanyie. Ami sitashare mahali. Alafu ukishazifanyia editing, sasa unaziweka kwa kitu inaitwa Google Photos. Mahali ambapo hata ukipea mtu picha zako, simu yako, hawezi akaona hiyo picha. Hiyo picha let it be your private picha, vile huwezi post mkifanya sex, vile huwezi post mkifanya tua tua tua, let that picture be like that. Yani let it be your privacy. It's only for you and your hubby. Not even your kids are supposed to see that picture. Let it be as secret as you can. Si hapo nimewachanua hata nyinyi? So manzi, tuache. So kama kuna mahali nimekosea, mimi naomba mnisamee na subscribe and turn on the notification bell. Bye.